Nane Nane ina mafunzo kadhaa. Mimi nataka niyasemee tu kidogo tu nilichoona ni nini. Unajua kila mmoja huwa katika kukua kwake kuna vitu vinamgusa gusa sana. Mimi linalonigusa lakini linalonikera pamoja na mengine ambayo nimeyasema sema hapa, ni kitu mnaita utapiamlo. Kwa lugha nafikiri ya lugha Waluguru sijui wanaita malnutrition, utapiamlo. Kaneno kenyewe kanakuambia kitu fulani, utapiamlo. Yaani ukitafsiri kwa lugha zako mwenyewe utajua kwamba kaneno haka hakaleti sura nzuri. Mimi na hakika lazima walitoa kwenye makabila fulani hivi. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba nchi hii pamoja na ukubwa wake na ardhi zake nzuri na mambo yote mtakayoyasema, bado tunaangaliwa kama ni taifa ambalo asilimia karibu 30 na zaidi hivi watu wako wamedumaa, wanaita udumavu, asilimia 31. Sasa udumavu maana yake ni kwamba huyu mtu ambaye amedumaa physically kiasi hicho mpaka mentally, hata ukimpeleka darasani hamna kitu. Unafundisha moja na moja, anasema sema mbili. Ukinyamaza kidogo, moja na moja, anasema sijui, kwa sababu hata akili yake haifanyi kazi vizuri. Unakuta tunabebeshwa lawama kwamba hata vitoto tunavyozaa vina upungufu mkubwa wa uzito stahiki. Sasa tabu. Wanatuambia akina mama wajawazito wengi wana tatizo kubwa la upungufu wa damu. Na ndio maana wakati mwingine hata anapokuja kujifungua anajifungua kwa matatizo makubwa sana. Lakini ukiangalia wataalamu wao wanatuambia, lakini hii ni kwa sababu mnakula vyakula bila kujali hiki kitu anachokiita lishe bora. Mimi natoka iliyokuwa Rukwa, sasa hivi Katavi kule. Tunatamba kwa kulima mahindi, lakini ugali wa mahindi niliozoea kula mimi lazima ukobolewe, ulowekwe kwenye maji kama wiki moja, alafu mama anatoa yale mahindi anaanika kidogo, anapeleka kwenye mashine, eti kaugali kale kwa sababu kamekaa kwenye maji mpaka amevunda kananukia. Ebo, kwani hoja ni kunukia? Miaka yangu mimi yote nayojua mimi siwezi kula dona. Anasema dona nakula mfungwa. Yeye chakula chake ugali. Na ugali ule na mama zangu na baba zangu sawa, lakini pale unachokula ni kitu anaita starch. Sijui Kiswahili chake nini? Wanga. Ndani ya wanga kuna nini mle rafiki yangu? Wanga ndio tunatengenezea sisi mambo mengine huko kwenye viwanda vya nguo. Kwa hiyo tuna mtihani mkubwa sana. Na ndio maana katika mikoa ambayo inaongoza kwenye swala hili la utapiamlo, Rukwa tumo na Katavi tumo. Ila kujigamba kwa kulima mahindi, oh, namba moja. Tatizo kubwa kabisa. Lakini nimepita hapa, nimekwenda SUA, nimeangalia kilimo kinacholimwa bustani yale, na wakubwa wananiambia ukitaka kupunguza utapiamlo jikite kwenye eneo hilo. Chakula cha kwanza muhimu sana, mboga mboga.
Bahati nzuri nilipokwenda Arusha pale, wana kituo kizuri sana, wanazalisha mboga mboga. Wao wananiambia ulimwengu umekiri kwamba mboga zenye asili ya Afrika bado ndio zinaongoza kwa lishe. Hey, wewe mwambie baba tu mpelekee hapa sijui kisamba. Wewe leo kupata una mboga nyingine? Wewe mzee tumekuletea hii ndio chakula kizuri, mchicha, eh? Ah, wapi? Ah, mababa wengi wako hapa, nataka kamguu, ka tembo, ka kuku, ka nini, mbuzi kidogo, ng'ombe kidogo. Lakini hao nakwambia sawa, lakini hao unaopenda hawa ndio mwanzo wa matatizo ya afya yako. Mapresha haya yote karibu tunayosikia haya ni aina ya vyakula tunayokula. Kwa hiyo nane nane kwangu maana yake ni kwamba tuje tuone haya, kwa nini wanakazana sana wataalamu hawa na bustani ambazo zimejaa kila kona. Wanataka tutoke hapa twende tukalime bustani hizi kwa nguvu sana. TUSILIME kuuza,TULIME kula. Ni lazima tufike mahali tupime impact ya maonyesho haya kwa jamii ni kitu gani. Na tumeanza miaka mingi.